Na kuwa mzima. Siku 4-5 mgonjwa. Nikapata ndoto. Hapo kabla sijaokoka bado, ndoto ilinijia. Niliota ndoto ile ilikuwa ndefu kidogo. Nikaota ndoto nimeletewa barua ya kusaini kifo. Barua ya kusaini kifo. Nikabarua hii hapo. Halafu nikaambiwa anza kuaga majirani zako wote kwa sababu kesho unakufa. Nikiwa kwenye ndoto humo humo naota, nikaanza nyumba ya kwanza. Jamani, mimi ndo nakufa kesho. Unakufa kwa nini? Naambia nakufa kesho. Naenda naaga naaga naaga, nafika mpaka nyumba ya mwisho. Sasa nikakaa sasa ningojee hicho kifo saa ngapi kinafika. Ghafla nikasikia hodi mlangoni. Hodi imegongwa, nikafungua. Mtu mmoja akasema, kaka, kuna mkutano wa injili pale Jom shule ya msingi. Kuna mji pale Shinyanga, Jom shule ya msingi. Yuko pale mzee Kulola anahubiri. Twende kwenye mkutano. Nikatoka. Hapo naota, kumbuka. Naota, nikatoka. Nikaenda hadi kwenye mkutano. Nimefika kwenye mkutano pale, nikaombewa. Yule mzee Kulola akiwa anahubiri pale, akasema kuna mtu ameteswa mno na magonjwa na akaja hapa na madawa yake ya kienyeji. Of course niliyabeba siku zile. Nikasema mimi hapa. Hapo naota, kumbuka. Nikakabidhi. Hiyo story nimeandika mpaka leo ninayo kwenye kitabu changu. Kwa hiyo nikakabidhi zile dawa, nikaombewa. Naombewa, naambiwa hutokufa, utakuwa mzima, utaendelea vizuri. Halafu nastuka. Nilipostuka, nikastuka nikiwa nalia sana. Mke akasema, "Ni wewe?" Namwambia, nimeota ndoto ya ajabu sana, lakini nimepona. Ilikuwa nife kesho. Ikikoje? Naye tena akaanza naye kulia pale, kalia naye siku huo. Nikamwambia kesho nakwenda kanisani. Nitafuta kanisa la walokole nikaombewe. Yule mzee niulize anasali dhehebu gani aliyeniombea kwenye ndoto. Nikauliza, kaambiwa EAGT. Nikaenda kwa Pastor Machimu. Nikapeleka matunguli yangu yale vile vile. Jamani, nilipewa mimi mpaka ngozi za kufuta miguu kama vile zulia hivi ndio nakwenda kulala. Yaani masharti mengi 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 mengi. Nikapewa kinani cha konokono hivi cha kunywea dawa. Yaani mambo machafu mengi kabisa. Ni shida. Kwa hiyo nikapeleka. Nimefika pale kanisani nikawa nimekaa. Baada ya mambo yote kuisha, wakati wa wageni nikaenda. Jamani, mimi ni mgeni, shikamoni. Unajua ukisha kwenda kwenye nyumba ya Mungu alafu wewe huna mwelekeo wote. Unasema tu shikamoni kanisa. Watu marahaba. Nikaambia mimi nimekuja kuokoka, naumwa na madawa yangu haya hapa, furushi langu. Sema hey, yote hey. Basi akawakataza vijana waende wakatie moto pale nje. Baadaye nikapata maombezi. Kuanzia sasa hapo tukasema Yesu nimshike vizuri. Ilikuwa nife na kweli ningekufa kabisa. Sio, yani ile ndoto haikuwa ndoto ya kawaida. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo kupata wazo na kutii kuombewa kifaa changu cha kazi kwa mara ya kwanza.